Riri nĩ ũyũ agũtware ũcio ũngĩ. Wacha tualike askofu atunenee. Simama na miguu yako, simama na miguu yako, na ninajua tutabarikiwa. Tugonge ya kwanza, ya pili, ya tatu. Bishop atunenee. Piga ya kwanza, ya pili, ya tatu. Amen. Karibu askofu.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Kabla na niingie katika neno, si tusimame na miguu yetu. Praise the Lord. Leo nataka kuongea habari ya maadui wetu hawatakoma kutufuata, lakini sisi ni washindi. Jina la Bwana lipewe sifa. Kabla niingie kwa neno, sasa Mungu ameanza kujidhihirisha. Kuna wakati niliwaambia kuna mchungaji amelazwa Kenyatta. Bwana asifiwe. Na mchungaji alienda nyumbani akadungwa na kakitu, na baada ya hiyo mguu ukawa mgonjwa, na ilimpeleka kiwango cha kuona ya kwamba ameambiwa na madaktari atakatwa mguu. Bwana atukuzwe. Walipomtibu ugonjwa ukasikia dawa ukafika mpaka hapa hapa ikakataa. Na nisemanga historia. Bwana asifiwe. Nĩtũrũgano mũganaga twa marimũ, mifupa ilikauka pale, nyama ikakwisha, akaona mifupa imekauka. Daktari mkuu akainsist akatwe mguu, akawaambia hapana, nilikuja hapa na miguu yangu yote, siendi nyumbani bila mguu. Praise the Lord. Wakasumbuana, hiyo hadithi ikaingia mpaka kwa internet ya madaktari. Daktari mwingine kutoka West Africa akaiona, haleluya, akaja mpaka Kenya, Kenyatta, akauliza fulani, nataka kuona fulani. Akamwambia ni mimi. Akamwambia nimesikia habari yako na umekataa kukatwa mguu. Akamwambia imani yangu ni ya kwamba hata kama ni kukufa nitakufa na miguu yangu yote. Praise the Lord. Akaita madaktari wale wote walikuwa wamemtibu, wakamwambia, akawaambia nifungulieni huu mguu niuone. Akafunguliwa. Alipouona akamwambia sikatai, lakini imani yako ikuponye. Praise the Lord. Habari ya madaktari imefika ukatwe, lakini imani yako ikuponye. Daktari mkubwa wa Kenyatta, yule mkubwa kabisa, akasimama akamwambia, kutoka leo nimekupa usiku huu peke yake. Inachofuata, walisumbuana mpaka wakati mwingine walikuwa wanamnyima dawa asikie uchungu aseme akatwe, lakini alikataa. Daktari akamwambia, umetuhakikishia habari ya Mungu wako, kutoka leo nimekupa usiku huu wote mpaka kesho asubuhi.
Na tujadiliane na tukubaliane na wewe. Kama Mungu wako hatakuwa amekuja, tukate mguu. Bwana atukuzwe. Na mifupa ilikuwa imekwisha nyama kabisa na imekauka. Wakamuosha, wakamfunga vizuri kama.
Daktari wa mahĩndĩ agĩtwo, agĩũka akĩrora mwana ũcio. Wakati alimwangalia akaniandikia niende Kenyatta. Mimi nikachukua fomu nijaze, lakini kukawa jioni. Kiwa jioni stima ikaisha. Vile iliisha tukufunga watoto. Asubuhi, usiku nililala, sikulala. Nililala nikihangaika, nikijiuliza maswali na nikiongea na Mungu wangu. Nilikuwa kwa kazi na nilikuwa nimetoka nyumbani. Nikauliza Mungu, kwa ukweli nimezaa watoto wengi, mbona hukunipea kiwete nikiwa nyumbani? Umenipea kiwete nikiwa ugeni. Lakini Mungu, kama ni wewe unasema asante, lakini nimekuuliza hiyo swali Mungu. Nikamuuliza na uchungu sana, maswali mingi, vile mtu anajiulizaga maswali mingi. Na nilikuwa na watoto wengine, nilikuwa nashindwa sasa nimeenda Kenyatta, sina mtu ya kunipeleka, sina mtu wa kunisaidia watoto wengine. Sasa nitafanya nini Mungu? Wacheni nimwambie, Mungu anasikiaga. Na muamini, muamini na muamini, Mungu anaponya. Stima ikapotea usiku. Vile ilipotea, mimi sina wasiwasi, juu ni Mungu ametenda. Asubuhi nikaamuka kuchange mtoto, nikapata mtoto yangu mguu uko sawa. Niliruka juu, nikasema Mungu asante. Watu wote wakaamuka wote. Nikawaambia kujeni muone mtoto yangu yako sawa. Nikashukuru Mungu. Daktari aliniuliza mara tatu, ulifanya hii mtoto nini? Nikamwambia hakuna. Kwa ukweli umemfanya nini? Nikamwambia hakuna, na nikamwachia fomu yake. Mimi nikajazia barua ya kwenda nyumbani. Kwa hivyo Mungu wako na tuamini.
Amen, amen, amen. Bwana atukuzwe. Ushuhuda inakuweka kitu cha maana katika madhabahu, kwa sababu unaweza kuona kama umelemewa. Jina la Bwana lipewe sifa. Huo ni ushuhuda. Wakati majaribu inapokuja, lazima ujue ya kwamba njia ya wokovu ipo. Praise the Lord. Nataka tuingie katika kitabu cha Kutoka mlango wa 14 mstari wa 10.
Kutoka 14 mstari wa 10.
Yes.
Hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao. Wakaogopa sana, wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Bwana atukuzwe.
Amen.
Nataka kuongea ya kwamba maadui hawataondolewa. Bwana asifiwe. Lakini hawatakuweza. Praise the Lord. Hadithi hii tunapotazama na tunapotafakari ni wakati wana wa Israeli walitoka Misri na wakaambiwa waondoke. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na wakaanza safari, wakateremka. Wanapoenda kufika bahari ya Shamu, kabla ya kufika, Farao akaujiuliza, nimewaachilia namna gani? Haleluya! Akasema atanitume farasi ili awafuate warudi. Praise the Lord. Na wakati alitakiwa farasi, akawa na jeshi kubwa linawafuata.
Jina la Bwana litukuzwe. Wana wa Israeli safari yao ilikuwa safari ya kulindwa na Mungu. Wakati wa mchana kulikuwa na wingu inakaa juu yao. Praise the Lord. Wakati wa usiku kuna kizingiti cha moto kilikuwa kinawaongoza. Bwana atukuzwe. Neno limetuambia ya kwamba Farao akawasikia, wakamuona amekuja. Haleluya. Na walipoona Farao na jeshi lake wakaogopa sana. Bwana atukuzwe. Lakini hawangeweza kufikia wana wa Israeli kwa sababu kuna kizingiti ya moto sasa ilisimamishwa mbele zao. Roho za tashwishi andũ mathangania ningĩ mũratũgũrithia twahoya nawe ũkaiyũrwo nĩ mathangania ũkariganĩrwo atĩ Ngai ũrĩa ndagwĩtĩra nĩ Ngai wĩ muoyo. Praise the Lord.
Amen.
Mathangania maku marĩkia gũka-rĩ, ũkona ta gũtarĩ na njĩra. Haleluya.
Amen.
Hawa walipoona Farao anakuja, hawakukumbuka ya kwamba Mungu aliwaambia watoke. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawakukumbuka ya kwamba ni Mungu aliwatoa Misri. Praise the Lord.
Amen.
Wao mawazo yao ilikuwa duni. Mawazo yao ilikuwa inaona Farao. Mawazo yao ilikuwa inaona jeshi kubwa. Praise the Lord.
Amen.
Mungu si kigeugeu. Na kutoka leo ujue hivyo. Akisema nitakubariki, hata ngome za kuzimu zitoke, zije zikusingire, lazima akubariki. Anaposema atakuinua, hakuna yoyote atasimama mbele yako aweze kukushusha. Lazima tuelewe ya kwamba Mungu wetu ni Mungu atembeao na wale wanaompenda. Bwana atukuzwe. Tunaposoma habari ya Abraham, neno linasema ya kwamba Mungu alikuwa anatokea Abraham. Jina la Bwana lipewe sifa.
Amen.
Na akishamtokea, alikuwa anamtokea na Abraham anajua ni Mungu amenitokea. Praise the Lord.
Amen.
Ni nini ilikuwa inafanya Mungu atokee Abraham? Bwana asifiwe. Ni jambo moja lile ambalo nitakufunulia siku ya leo. Praise the Lord. Ni utakatifu na ushirika. Bwana atukuzwe.
Amen.
Methali 3 mstari wa 2.
Mithali 3 mstari wa 2.
Yeah.
Maana zitakuongezea wingi wa siku na miaka ya uzima na amani.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Ni nini na kuongezea siku? Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Mstari wa kwanza nayo inasema nini? Hiyo hiyo.
Mithali 3 mstari wa 1.